Sisi ni watoto. Alipomtaka mama yetu alituahidi ahadi nyingi sana, na sisi tukamshawishi mama yetu kakubali ili amuoe. Kwa hiyo sasa hivi sisi watoto zile ahadi alizotuahidi atutekelezee. Kituo cha afya atuboreshe. Wanawake tunazaa kwenye mawe, kwenye mawe, kwenye keri imesimamishwa, wanaume wanaambiwa shukeni, shukeni, shukeni. Mtu anataka kuzaa jamani, huu udhalilishaji gani jamani? Tunadhalilika watu wa Uzi.
Uzi ni kisiwa kilichopo mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati Unguja. Kisiwa cha Uzi kina shehia mbili ambazo ni shehia ya Uzi na shehia ya Ng'ambwa. Kisiwa hiki kimezungukwa na bahari. Wakaazi wa Uzi wana utaratibu waliojiwekea ili kuendana na mazingira ya kisiwa hiki katika shughuli zao za kila siku. Tumefika kisiwani hapa na kuzungumza na wananchi, hasa wanawake, kwa lengo la kufahamu mambo mbalimbali yanayowakabili katika kisiwa chao, ambapo tumebaini changamoto kadhaa katika kituo cha afya, huduma ya maji safi na salama, pamoja na miundombinu mibovu ya barabara.
Kituo cha afya kwenye kisiwa chetu kipo, ukenda unahudumiwa, lakini huduma zake ndogo ndogo. Uende na homa, matatizo ya kina mama na watoto, utapimwa mimba hapo, mtoto wako atashughulikiwa, lakini vifaa zaidi ukiacha na hapo hakuna. Tunaumia sana wanawake na watoto, tunasumbuka kweli kweli. Hapa unaenda hospitali unaandikiwa tarehe ya kwenda kujifungua, mwezi mzima unaambiwa utoke hapa uende zako huko mjini. Mjini mimi naenda kukaa sina ndugu, nende nikanyanyasike. Mtu unaenda kule huna ruhusa, tumbo la mimba kila mtu analijua usumbufu wake. Unaenda kule siku ya kwanza unapokewa vizuri, maana umeenda na samaki na mkaa. Unapokewa vizuri, patapikwa saa 7, utakula utafurahi. Lakini siku ya pili wanalala ndani mpaka saa 10, tumbo linakuperekecha. Na ukisema ukae hapa ili kuvuta siku, siku ikitokea emergency kwamba tayari umeumwa, uende kwa daktari, ushirikiano hupati. Na akitokea mtu kukusaidia wa nje, basi anawekwa kati na madaktari na anaulizwa maswali mengi mpaka hawataki. Ukienda kumuita mtu anakwambia sa sitaki, siji. Na ikibidi kuja anakwambia ni mkifika msinitaje. Uko hospitali mkaenda mkaulizwa nani kamzalisha, mie msinitaje. Kweli tutafika wapi jamani watu wa Uzi? Kila mtu sasa hivi itabidi azalishwe na mumewe kwake. Tutafikia uamuzi huo watu wa Uzi, kwa sababu malalamiko tushatoa mengi, lakini hayafanyiwi kazi kabisa. Ili tuhisi sie na sie watu tunaonekana, basi tunataka kile kituo chetu cha afya kiboreshwe, na kuboreshwa kwake kiwe kinafanya kazi siku zote na masaa 24 kama vituo vingine, kwa sababu maradhi hayana time wala hayaleti taarifa. Kwa hiyo wawepo pale, tuwe tunazaa hapa hapa kwetu na sie. Imetokea emergency kuwe kuna ambalesi. Jamani, ambalesi zetu tunatizama tukaenda mijini tu, zipite hizo shwa, ile ndo ambalesi, lakini sie huku hatuijui, hakuna. Na wabunge wapo, wawakilishi wapo, na kura zetu tumewapa, lakini hayo hayapo. Basi kama hiyo haiwezekani, watuwekee hiyo ambalesi, ili likitokea tuwe garini, mtu anajua kuna usafiri wa uhakika, ukimpeleka saa yoyote, na ziwe na mafuta maana utakwenda pia, zipo walonazo, tunazipata changamoto zao. Utasikia gari haina mafuta, mtu kazalia chini ya gari.
Kutokana na changamoto hizi, wanakijiji wanamuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwatatulia changamoto hizo, ambapo aliahidi kuanza kutatua changamoto ya kituo cha afya na barabara wakati akiomba kura.
Viongozi wote tutafanya, tutafanya mpaka tunakufa, wanokuja tutafanya, basi tunaishia tutafanya tu. Sisi huku Uzi huku tumechoka na ahadi zao jamani. Kila siku tunaahidiwa sie tu, Sie kila siku tunaahidiwa sie. Kwa hiyo angalau mwaka huu wangetimiza japo ahadi moja, ili tukajua kama kweli mwaka mwingine watatimiza nyingine. Na kwanza wangedili na hii afya, wakatutengenezea kituo kile, kikaletwa vifaa vyote vinohusika, tukawa tunazaa pale. Mtu akiumwa wakati wowote anakwenda pale. Jamani, Jumamosi na Jumapili pia maradhi yapo, kituo chetu hakifunguliwi. Kwa hiyo Wawepo pale Jumamosi na Jumapili, tusipate usumbufu wa kwenda kukanyaga mawe na mgonjwa mpaka Unguja Ukuu. Na ukifika huko ukiandikiwa shindano huko umalize huko huko ukaleta kwa daktari wa Uzi, hakuchomi, anakwambia ulikokwenda ndoko huko kamalizane nazo. Mimi mwenyewe yashanikuta. Nikaenda nikamchomesha shindano hapo mwanangu, nimempeleka, alikuwa anaumwa na mapele. Mwili mzima mapele. Na amemfanya Ijumaa usiku, yamekuja kama yalomwagwa mwilini. Naamka asubuhi hakuna hospitali, nikavumilia, lakini Jumapili yake mtoto sina pa kumkamata, mtoto wa miaka 7. Kao za wote halali. Nikatoka nikaenda naye Unguja Ukuu hospitali ya KMKM. Kufika nikapata dozi ya dawa na sindano. Sindano anachoma kwenye mishipa. Nikatoka naye siku ya pili, siku ya tatu yake ndio Jumatatu, siku ya pili yake sindano ya pili nikaenda naye hapo kituo cha kwetu. Kufika kutizama tu kwenye buku, nataka utoke naye uende naye KMKM. Si ndio ulikopewa? Kwani hapa kituo hakipo? Hakipo, lakini jamani mtoto maradhi amekuja juu ya Alhamisi nani Ijumaa. Nikavumilia Jumamosi kukaa naye, lakini Jumapili kaoza zaidi. Na hapa hapana. Kwa hiyo nisaidieni, si hatumchomi. Akatoka kuna daktari mmoja yupo mdogo mdogo wa kiume huyo, akasema mie nitamchoma, lakini hii ya leo kwa sababu ndo kashakuja. Lakini zilobaki akamalizia huko huko mpaka akamaliza, na mimi nimenuna hapo. Nimetoka naye sijamchomesha, na mimi nari ya kike. Nikamwambia huyu japo umesema utamchoma, huyu humchomi. Nikatoka naye nikabeba babake eka kwenye pikipiki peleka KM. Kaenda kumaliziwa shindano zote KM hapo. Lakini sasa hivi kaletwa huyu mtoto mdogo kabisa, mipira haimpiti. Ikifika siku ya Ijumaa asubuhi mpaka saa 6 ndo anakuwepo kituoni, maana maji kwetu. Kwa hiyo anakuja Jumatatu, lakini pengine afike kituoni saa 4. Nyie mshajazana hospitali tele. Pengine ende zake, pengine akae mpaka Ijumaa ende zake. Kwa hiyo mie Mheshimiwa Rais namwambia sisi ni watoto. Alipomtaka mama yetu alituahidi ahadi nyingi sana. Na sisi tukamshawishi mama yetu kakubali ili amuoe. Kwa hiyo sasa hivi sisi watoto zile ahadi alizotuahidi atutekelezee. Kituo cha afya atuboreshe. Wanawake tunazaa kwenye mawe. Kwenye mawe, kwenye keri imesimamishwa, wanaume wanaambiwa shukeni shukeni shukeni. Mtu anataka kuzaa jamani, huu udhalilishaji gani jamani? Tunadhalilika watu wa Uzi. Wengine wanapigiwa hodi majumbani. Kwa jamani, tustirini tayari. Nyie nendeni zenuni tena, huyu ndo kashamaliza kazi yake, ilikuwa pelekwe mjini lakini ndo yashakuisha. Nendeni tayari kashastirikana na nyumba ya mtu. Kwa hiyo jamani, Rais tunamuomba atutizame wananchi wa Uzi, wanawake tunaumia kwa afya na njia na maji.
Baada ya kujua changamoto zinazowakabili wananchi wa kisiwa cha Uzi, tumefika nyumbani kwa sheha wa shehia ya Uzi, Othman Mwinyi Haji. Anatatua vipi changamoto hizo na njia anazozitumia kuhakikisha wananchi wa shehia yake wanaondokana nazo.
Naitwa Osman Mwinyi Haji, ni sheha wa shehia ya Uzi. Changamoto zilikuwemo katika kijiji changu, hospitali kituo chetu kwanza kidogo kinahudumia watu, lakini kuna masuala ya wazazi hilo hakuna. Inabidi serikali tumeombaomba sana ili tujengewe, kwa sababu huku sisi tuko kisiwani. Kuna wakati mwingine maji yanakuwa shajaa pale, huku tayari mtu anataka kuzaa, inakuwa tatizo, inabidi tumwahishe kwa dau pengine, kwa hiyo inakuwa tatizo. Kwa hivyo na hilo pia changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali ituone kwa jicho la huruma ili tupatie vifaa ili wanawake wajifungulie huku huku kwetu. Yani Jumamosi na Jumapili nitakwenda kwenye wizarani ili kuwaomba kwamba huku kwetu kisiwani. Kwa hivyo siku ya Jumamosi na Jumapili ifanyike japo nusu siku ili watu wapate kutibiwa, kwa sababu yakamtokezea mtu maradhi siku hizo na kuwa anapata tabu, avuke hapa ende zake hospitali ya KM Unguja Ukuu, na kule hospitali ya pesa, ingawa na humu mwingine anaweza dawa usizipate zote, lakini kule zote ununue. Kwa hiyo swala hilo serikali nitakwenda kuiomba kwa swala hilo hapo. Lakini njia ndo tumeambiwa imo katika mpango na serikali. Kwa hivyo Jambo labda tunaiomba serikali kwa hivi sasa njemo kwenye mpango, lakini kwa hivi sasa iko hali mbaya. Kwa hivyo tunaiomba serikali itufanyie ukarabati kwa hivi sasa. Utapokuja huo mpango tena itajengwa.
Katika kulitafutia ufumbuzi suala hili, tumefika ofisi ya wilaya ya Kati ambapo wamesema kutokana na suala hilo kutolewa katika ugatuzi, kwa sasa halipo katika mamlaka yao na kuahidi kulitafutia ufumbuzi kwa wahusika. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.